Wanasema kumsimulia mtu maovu uliyoyafanya nyuma ni njia mojawapo ya kutubu uliyoyafanya. Kuongea maana yake ni kujutia yale uliyoyafanya na pengine kumtaka unayemsimulia kutofanya maovu hayo. Mikasa ya leo tunasimuliwa na Bwana Tamimu Juma ambaye yeye amevutiwa na kipindi cha mikasa na yeye ameamua kuzungumza maovu yake aliyoyafanya nyuma kwa lengo la kuwataka vijana kusimama kwenye njia iliyokuwa sahihi. Bwana Tamimu amenisisitizia ya kuwa amesimulia mikasa hii sio kwa lengo la kujidhalilisha, ila ametaka vijana kuacha kufanya mambo maovu kwa maana mwisho wake ni mbaya sana. Bwana Tamimu amenisimulia matukio ambayo hata mimi nilistuka kidogo.
Ujana huu bana, ujana huu sitaka nisahau. Nimewahi hadi kubaka kabisa. Na hiyo ni shida kabisa. Kwa tuko na wanangu kabisa, kama wanangu kama watatu hivi, hilo tukio sitaka nilisahau. Kuna kabinti fulani hivi nilikuwa nakafuata kafuataga.
Lakini pia amenisimulia mkasa wake mwingine wa yeye kumpa mimba mwanamke na kisha kukimbia mkoa mwingine.
Nilivyompa mimba, alafu na yeye mwanafunzi alikuwa yuko form 4, amebakisha labda miezi miwili afanye mtihani wake wa mwisho. Nikaona sasa hapa, sasa mimi nitakimbilia wapi? Na ndo kama hivyo nikaanza kutafutwa mtaani.
Sio hivyo tu, lakini pia Bwana Tamimu amenisimulia mikasa yake mingine ambayo hatakuja kuisahau mpaka anaingia kaburini. Anasema katika kutafuta alishawahi kunusurika kifo. Ni mengi ambayo Bwana Tamimu amepitia. Bwana Tamimu amesema ya kuwa inabidi vijana waache vitendo vibaya. Karibu tuungane kusikiliza kwa pamoja, lakini kabla ya kufuatilia mikasa hii, naomba nikutaarifu ya kuwa Royal Oven ni sehemu tulivu na ya kipekee itakayokufanya wewe kufurahia muda wako unapokuwa sehemu hiyo. Wana mazingira rafiki kwa mteja kufurahia zaidi awapo mahali hapo. Ukifika Royal Oven utajipatia mikate safi iliyookwa kiufundi zaidi, vitafunwa tofauti tofauti, juisi za aina zote, keki kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti, vyakula vya aina mbalimbali pamoja na huduma nyingine nyingi. Royal Oven, the Bakery Masters. Karibu kusikiliza mikasa hii. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Kwa majina naitwa Tamimu Juma. Nimevutiwa sana na Ngasa TV, nimevutiwa sana kuja kuongelea ongelea labda hata maisha yangu, jinsi alivyoendaje, nimekuwa kuaje, nikafikia fikia vipi. Na ndo kama hivi niko hapa leo. Nimezaliwa Singida mkoa wa Kisasida. Nilivyozaliwa 2007 nikaanza shule, nikapambana, nikapiga shule ya msingi, ndo hivyo nikafikia la saba, nikamaliza. Nilipofika la saba, nikaona maisha kuendelea na shule wapi na wapi, ngoja mimi niingie zangu mtaani. Nilivyoingia mtaani ndo kama hivyo, maisha hapa na pale. Sasa nikaona nimekuwa, atakuwa nianze labda hata maisha yangu, kuangalia hata maisha yangu. Nikaona sasa nitaanza na kipi? Nikaona hapa nitaanza na kilimo. Na kilimo nikaanza nayo. Nikaanza kupiga piga ukulima wa nyanya. Nikawa nalima nyanya, nalima alizeti. Nikapambana kweli, nikapambana pambana, ndo kama hivyo maisha yangu ikaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, japo ikawa sio mbaya. Nikaja nikapata ajira Arusha. Na kwa blaza moja hivi akanambia, "Sasa njoo Arusha kuna mishe fulani hivi na hivi ndio tuje tupige." Poa, nikaenda nikawa nikapiga mbishe za, akanitia mbishe za mbao. Nikawa napiga piga harakati za mbao hivi na hivi, na wewe ni ndugu yangu kabisa, kama ndugu yangu. Nikapambana pambana naye, nikapiga naye kazi, japo ni changamoto naye za maisha zikawa nyingi kweli, zikawa nyingi. Nikaendelea kupambana, hela mara zipo, hela hazionekani, tunapambana pambana nayo hivyo hivyo. Ikafikia mahali naye ujana wetu, huu ujana wetu, nikakutana na hivi vishawishi vya wanawake labda. Labda mwanafunzi mmoja hivi nikawa nikakutana naye, tukawa tukapendana kweli. Hapa na hapa nikampa mimba. Nilivyompa mimba, alafu na yeye mwanafunzi alikuwa yuko form 4, amebakisha labda miezi miwili afanye mtihani wake wa mwisho. Nikaona sasa hapa, Sasa mimi nitakimbilia wapi?
Tamimu ameanza kutusimulia mikasa yake, na mkasa wake wa kwanza anasema alishawahi kumpa mwanamke mimba, tukio ambalo lilimchanganya sana, na tukio hilo lilimfanya yeye kukimbilia sehemu nyingine kwa ajili ya usalama wake. Ni wapi alikimbilia Tamimu?
Na ndo kama hivyo nikaanza kutafutwa mtaani. Tamimu, Tamimu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Nikaona sasa cha kwanza hapa, acha nikimbilie Mererani. Na Mererani ili nikimbilie Mererani, nitakimbilieje? Kuna mwanangu mmoja hivi alikuwa Mererani, nikamcheki kwenye simu, aisee vipi mimi fulani, mimi Tamimu nataka nije Mererani huko. Kwanza nilipomwambia hivi hajaamini. Akanambia fresh, haina shida, we njoo. Akanifanyia mpango nikaenda. Nilivyoenda ndo kama hivyo, harakati za kimererani zikawa ni ngumu, lakini nikawa nimezizoea hivyo hivyo, utafanyaje? Nikaendelea kupambana, lakini sitaka nisahau katika harakati za kimererani, sitaka nisahau. Ndo kama hivyo kufanya kazi, kazi ni ngumu sana, kwenda chini, kurudi juu, yani ni kazi ngumu sana, yani kazi ni ngumu sana. Tukawa tukapambana hivyo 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 hivyo. Kuna kipindi bwana, hiyo siku huko huko Mererani nikawa nimekoswa, nikakoswa na kifusi cha mchanga. Nilisemaka kabisa yani maisha yangu kabisa hapa ni tayari. Lakini tu kwa wema wa Mungu tu nikarudi tena juu danta. Hapo kwenye kifusi, unajua mimi nilivyoenda huko Mererani, wakanikabidhi, waliniona labda mimi ni mtu fulani hivi, labda na nguvu nguvu, wakaniweka kwenye kitengo cha uchorongaji kwenye diga, kama unajua diga. Kwenye diga huko mimi nikawa ndo mchorongaji. Nashika hiyo chorongo kabisa. Tukawa tukapiga, tukawa tunapiga sasa hiyo chorongo, ukiwa unapiga takuwa uwe makini. Na huo makini wake unahitajika umakini haswa. Hasa siku moja wakati tunachoronga na mimi ndo niko mbele. Wakati tunachoronga tunachoronga, kumbe kuna kifusi fulani kilikuwa kimekaa vibaya kama kimening'inia kinataka kianguke, na mimi ndo niko hapo hapo. Ile tu mwanangu ambaye alikuwa ameshikilia diga nyuma, nilisikia tu Tamimu rudi nyuma kidogo unakufa, yani ile kurudi tu. Nilivyorudi tu nyuma, aisee, hata hiyo chorongo ambaye ni chuma ilikatika na hicho kifusi. Je, ningekutwa pale ningekuaje? Ningekuta sipo. Ndo kama hivyo tukawa tunapambana tunapambana na situation nyingine ambayo sitaka nisahau. Kwenye habari za uchorongaji, unajua kwenye uchorongaji kuna mchorongaji na mtu wanayechoma moto sasa hizi baruti. Sasa siku moja hao baruti kwa tukachoronga tukamaliza, wabaruti wakaja, walivyokuja kuunganisha moto wao, ule moto wao ukawa umemisi. Sasa na ulivomisi, hizo misi hazitakiwi zipate joto. Ikipata joto moto unaitikia, yani panalipuka, inakuwa kama vile yani moto sasa umelia tena. Na moto ukilia mkikutwa hapo na baruti moja, hata kama mko 30 mnafia hapo hapo wote. Sasa siku hizo zilikuwa zimebakia sio mbili wala tatu, zilikuwa 7. Kwenye ukuta hivi ziko 7. Alafu mimi ndo muongoza chorongo. Tukawa tukapambana, tukapiga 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 tukapiga. Aisee, Mungu kajalia tukamaliza, wakaja wakaunganisha tena moto. Hivyo zikawa zikalia zote, tukawini hiyo situation. Tulipopambana pambana hizo ne hivyo hivyo changamoto zake za kimererani zika na ndo kama hivyo ujana hivyo, hela hamna, hela labda ukipata unapata labda 500,000, 400,000, 200,000, labda laki 50,000. Na ukiwa kule matumizi naye ni mengi, unajua naye ujana mambo ni mengi ya kufanya. Kaja kafikia muda nikaona sasa Mererani mimi na mimi acha nitemane naye sasa, nitakimbilia wapi tena sasa kama sitaki Mererani.
Baada ya matukio yote hayo kutokea, Bwana Tamimu akaamua kuchukua uamuzi wa kwenda tena mkoa mwingine, na hiyo ni baada ya matukio yaliyomkuta. Wapi alikimbilia Tamimu? Huyo hapa.
Nikaona Arusha sitaki naye mazoea tena kwa kuwa bado natafutwa. Na Mererani nimepiga kama mwezi wa tisa huo mpaka mwezi wa takriban kama miezi 6 hivi.
Nilipomaliza, nilipotoka hapo nikaona sasa ngoja nikimbilie Singida. Singida nyumbani, Singida Kisasida hapo nyumbani. Nilipoenda hapo nikaona sasa nitapambana mbishe gani, nikaingia kiwandani, kiwanda cha alizeti. Nikapiga nikapiga kiwanda cha alizeti, pale na nikaona labda haikizi mahitaji labda. Nikaona bora nikimbilie kwenye ukilimo tena. Kwenye ukilimo ndo kama hivyo nilivyoenda kukimbilia kwenye ukilimo. Mara ya kwanza nikapiga kazi. Shamba kama nusu eka hivi. Nikawa sijapata kitu yoyote, nikawa nimeingia hasara. Nikatafuta ingine ya pili. Nikapiga kazi, nikawa nimeingia tena hasara. Ndo kama hivyo tulivyopambana pambana labda, tulivyopambana pambana tu labda hivyo hivyo. Ya pili ya tatu naye nikapata tena hasara. Nikapiga ya nne. Yani ambaye yani takriban nimeshaika kama mwaka na nusu ambaye sioni manufaa yoyote, lakini nikawa nikasema sikati tamaa, ngoja nipambane. Nikapambana, nikapambana, nikawa na mwanangu mmoja hivi, tukapiga naye kazi. Tulivyopiga tukapata pata hela, tukapata kama milioni 2 hivi, ikawa kidogo Mungu kajalia. Tukagawana gawana labda hapo kigawana ukitoa toa kama una 700,000 hivi ya kwako. Ndo kama hivyo na ujana ujana tukafanya fanya labda mambo yako, nikaendelea na hiyo hela nikaiendeleza tena kuilimia. Nikapambana nikapambana nikalima. Nikaja nikaotea tena kidogo, Mungu kanibariki labda nyanya ikawa imetoka vizuri sana. Nilipopambana nikaona sasa hapa hii hela sasa na mimi na ukilimo. Mimi na ukilimo tena sitaki. Na kama sitaki nitafanyaje? Sasa nikaona ninaye kama hela kidogo, nikaona ngoja niiendeleze. Na nitaiendelezaje? Nikaona ngoja nifanye biashara. Na biashara nitafanya biashara gani labda nikakaa labda nikafikiria, nikaona ngoja nifanye biashara ya nguo. Biashara ya nguo na nitafungulia wapi? Hamna, kwa hapa Singida haitowezekana. Ngoja niingie Dodoma nikaendelee kufanya harakati za nguo nguo hizi. Na japo changamoto ndo kama hivyo, japo niko yani hata sijui harakati zinaendaje, unanunuaje, unabalansije, upate hela. Lakini idea tu, ukiwa na idea tu ya kufanya kitu, kwa hiyo ina maana hapo idea tu ndio ilinipelekea. Nikaondoka, nikafika Dodoma, nikaona cha kwanza nafanyaje. Nikatafuta chumba cha kuishi kwanza, nilivyomaliza nikaona sasa ngoja niingie na harakati za nani za kupata nguo. Kupata nguo Dodoma ikawa ni mtihani sana. Nikaona sasa ngoja nizifuate Moshi. Moshi. Nikaondoka zangu hapa Dodoma, nikaenda mpaka Moshi. Moshi nikaenda kama Jumapili, Jumatatu nikachukua mzigo, Jumanne nikarudi tena Dodoma. Nilivyorudi Dodoma, nikaja nikaendeleza endeleza kwa labda kuuzauza, nikapambana pambana naye kweli, nikapambana pambana naye. Sio mbaya, japo paka hapa nilipofikia naona kama vile Mungu anajalia sana, yani sio mbaya, Mungu ananijalia kabisa. Sio mbaya. Lingine ambaye sitaka nilisahau, kuna huyu brother ambaye nilikuwa napigaga naye kazi labda, huyu ambaye walikuwa wa Arusha. Nilipiga naye kazi takriban kama miaka 3 hivi. Sasa nikaona kama vile mtu wa nyumbani napiga naye kazi vizuri, hela ananilipalipa. Akawa ameniambia sasa hivi sikulipi, hebu fanya kazi mpaka muda fulani, mimi nitakufungulia biashara yako. Na maana hii labda hii ambaye nakulipa, fanya kama labda ndo umewekeza kwangu. Na mimi nitakufungulia biashara, kama sitakufungulia biashara, nitakufanyia labda nikuachie hapo hapo napouza, mimi nikafungua pengine. Nikaona sawa. Nikapiga mwaka mzima. Mwaka mzima ulivyoisha, nikamwambia kwa sasa vipi brother, tunafanyaje? Hiyo social yetu tuliongea. Akaniambia ase, hebu pambana pambana kwanza kidogo, mimi nitakuja nikuweke vizuri poa. Nikapambana nikapambana.
Ikafikia muda sasa nikaona huyu mtu ni muongo, na kama vile ananidanganya, akili yangu ilivyonituma. Ndo kama hivyo nikaamua niachane naye, nikaachana na hiyo kazi yake. Nilivyoachana na kazi yake, na ndo kama hivyo nikakutana na hiyo social ya huyo binti, ndo kama hivyo nikaenda maherani na kuendelea hivyo.
Nikataka kujua zaidi maisha ya Bwana Tamimu Singida alikuwaje, ni changamoto gani alikutana nazo. Ndipo yeye akasema amevutiwa zaidi kuchagua kuzungumza mambo maovu aliyoyafanya kwa lengo la kuelimisha vijana. Anasema kupitia yeye kuzungumza hayo vijana wanaweza kuelimika. Huyu hapa Bwana Tamimu.
Matatizo niliyopitia, mambo ni mengi niliyopitia pitia, labda nawahusia labda na nyie vijana labda ambaye mko nyuma yangu au mko mbele yangu. Kwa hiyo nasimulia hivi hata kidogo na nyie kidogo ili msipitie pitie hivyo vitu, maana mambo ni mengi sana. Nakumbuka mkoani Singida hapo. Nilikuwa Singida, nilikuwa kuna kamchumba kamoja hivi nikaa nakafuataga. Wakati nilikuwa namfuatafuata yeye akawa ananikataa sana, alafu mimi namkubali. Na akawa ananifanyia matukio mengi. Nikaona sasa hapa mimi nitafanyaje ili nimpate. Na ili nimpate sasa, ngoja nifanye hivi. Nikajaribu labda mambo mengi niliyopitia pitia, labda mara ya kwanza kwenda nikamfuata, akanirushia. Mara ya pili nikaenda akanirushia. Nikaona sasa ngoja nimtegee mtego. Siku moja ajaye kwenye kile ili nitamuonyeshia kuwa na mimi ni mimi. Unajua bana, na matatizo ya ujana, ujana bana, ujana ni mambo mengi sana. Siku moja hiyo nikawa nimeambiwa naenda kwenye mnada fulani hivi ulikuwa huko karibu karibu na mtaani, jioni jioni hiyo. Ila wakati ameenda, alivyoenda akachukua chukua bidhaa, wakati wa kurudi ikawa saa ni giza giza kabisa. Nikaona huu si ndo muda wenyewe sasa. Nilivyoondoka hapo, wakati anarudi tukafika kwenye kisehemu fulani cha uchaka uchaka, mimi nikawa namfuata nyuma anioni. Nilipofika kwenye yako kasehemu cha uchaka nikamuita. Nilivyomuita akasimama. Nilipofika pale nikawa namsemesha msemesha, akawa ananitukana tukana sana, nirushia rushia sana, nikaona sasa hapa nitafanyaje? Kilichofuata hapa nishachukua maamuzi hata hadi ya kumbaka kabisa. Sasa na ili nimbake nitafanyaje? Nikamshika kwa nguvu. Kulikuwa na kisehemu cha uchaka hapo pembeni, nikamshika kwa nguvu nikamchukua. Tukaenda pembeni hapo nikambeba kwa nguvu, akawa ile hataki hataki, ananipiga piga labda ananitukana, lakini mimi napambana hadi mimi nifanikishe hilo lengo langu. Nikaondoka hapo, tulipofika hapo hivi akawa hataki. Nikajitahidi ile kimenomeno, nikajitahidi kimenomeno, nikawa na masela zangu ilikuwa watatu hivi nyuma, wakawa wananieskoti. Tulipofika hapo na masela wakasema sawa, hiyo hiyo hapo hapo sawa. Nikamshika bwana huyo mtoto kwa nguvu kwa nguvu kwa nguvu, nikalazimisha nikalazimisha, ndo kama hivyo nikawa nikafanikiwa lengo langu. Na lengo langu lilipofanikiwa, aisee, huyo mtoto alivyoenda labda kwao akapigwa sana, akasema akaelezea yote jinsi ilivyokuwa. Na mimi nikaanza kutafutwa mtaani na hao masela ambaye nilikuwa nao. Tukaanza kukimbia kimbia tena mtaani. Kimbia huyu akaenda hivi akaenda hivi, nikawa niko hapo hapo Singida mjini, nikawa nimejificha. Ndo kama hivyo nikajificha ndani ya miezi miwili mpaka hiyo show ikawa imeisha, ikawa ya baridi. Ndo nikawa nikarudi sasa mtaani. Na mtaani na ndo hivyo kama hivyo. Vijana wangu nawasimulia yani sana, yani kuweni makini sana kwenye hayo maisha, maana nawasihi sana msije mkajaribu hivyo vitu, ni vibaya sana. Wengine ambao labda mnafanya hivyo vitu ni sio vizuri sana. Kama umeona umeshindwa, yani bora jitahidi tu. Ndo kama hivyo. Matukio ni mengi. Matukio ni mengi. Labda siku moja hiyo sitaka nisahau. Nikawa niko na msela wangu mmoja bana, tulikuwa kwenye maswala ya kuogelea ogelea kwenye mito mito.
Tukaondoka siku moja, tukaenda kuogelea, tukawa tukaoga sana, tukaogelea sana, tukaanza sasa kucheza kwenye maji sasa. Akanambia tuwe tunashikana, unachukua kwa nguvu, unanyweshwa maji. Na ile unyweshwa maji utakuwa utumie nguvu nyingi. Hasa tulikuwa wadogo wadogo sana. Huyo jamaa akawa amenizidi nguvu, akaninywesha sana maji, akanywesha sana maji. Yaani niko chini mpaka nikahisi yani nakufa nilivyoachiwa hapo. Da. Yaani kifupi niliumwa sana, yaani niliumwa sana, niliona kama vile nakufa yani. Yaani matatizo ni mengi. Kwa hiyo nawasihi sana na vijana wangu, mambo mnayopitia pitia muwe makini sana. Malengo yangu mimi ndo kama hivyo, mfanyabiashara mdogo mdogo wa nguo. Kwa hiyo itakuwa tupambanie sana kama hivyo, na sisi tupande pande tufikie malengo fulani hivi kidogo, ambaye hata angalau kidogo. Niwe na duka kubwa, ndo kama hivyo, na mjengo mkubwa, labda mjengo hata wa nyumba, labda gari.
Kuna msemo unasema mwisho wa ubaya ni aibu. Kama wewe ni mtu wa kufanya mambo maovu tu, mwisho wa siku utaaibika hadharani. Bwana Tamimu ametuomba vijana tukae kwenye njia iliyokuwa sahihi na tuache mambo maovu, kwani mwisho wetu utakuwa ni mbaya sana. Na imani umejifunza vitu kupitia mikasa ya leo, mikasa ambayo tumesimuliwa na Bwana Tamimu. Mimi pia kama kijana nimejifunza mambo mengi sana, na nawasihi vijana wenzangu pia tusimame kwenye njia iliyokuwa sahihi. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Bosi Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo tutakuwa tukiziachia kila siku. Asante sana kwa muda wako.